Familia ya mshukiwa mmoja kwa aliyeuawa katika msitu wa Kinyoni inalilia haki kwa mwanao Joseph Kamau ambaye alipigwa risasi na kuuawa akiwa na umri wa miaka 30. Kamau ni mmoja wa washukiwa wawili wa wizi katika benki ya Unaitas ambapo picha zao zilisambazwa wakiwa hai kisha baadaye picha za maiti yao zikasambazwa kwenye mtandao wa idara ya upelelezi wa jinai. Babake marehemu Francis Kang'ethe anadai polisi walimtia mbaroni kisha kumpiga risasi badala ya kumfungulia mashtaka. Ripoti ya upasuaji wa maiti umebaini kuwa mshukiwa huyo alipigwa risasi Tisa.
Na hii maneno tulisikia Jumapili jioni, tukasikia ameshikwa tena, baadaye tukasikia ati ameuliwa. Sasa tukashindwa ni hiyo maneno ilikuja namna gani.
We have those measures that if are adequately implemented, then we can see a deterrence of police brutality, police killing, state brutality.